Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora jipya la masafa marefu siku ya Alhamisi, ikiwa ni jaribio lake la kwanza katika kipindi cha karibu mwaka mmoja tangu kuundwa kwa silaha hiyo inayolenga kutishia bara la Marekani. Jaribio hilo linakuja ikiwa ni siku chache kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Marekani. Kulingana na taarifa, wizara yake ya ulinzi imedai kuwa azimio la Korea Kaskazini ni kujibu hatua za maadui zake ambao zinatishia usalama wa Korea Kaskazini. Marekani, Korea Kusini na Japan pia zilikuwa zimeshatambua silaha hiyo kama ICBM. Uzinduzi huo unakuja wakati Washington ilipoonya kuwa vikosi vya Korea Kaskazini kufanya mashirikiano na Urusi ikiwa vinakwenda kutekeleza hujuma katika ardhi ya Ukraine. Uwezekano wa kuongezeka vikosi vya Urusi na kujiunga katika vita. Korea Kaskazini imethibitisha uzinduzi huo saa chache baada ya majirani zake kugundua mlipuko wa kile walichokishuku kuwa ni silaha mpya yenye nguvu zaidi inayolenga bara la Marekani. Taarifa hiyo ilitolewa kwa haraka sana na Korea Kaskazini na ikitajwa kwamba si kawaida kwa taifa hilo pindi linapofanya majaribio, kwani hutoa taarifa yake rasmi siku moja baada ya kutokea kwa matukio ya majaribio. Maafisa wakuu wa jeshi la Korea Kusini wamesema Korea Kaskazini inaweza kuwa imejaribu kombora jipya la masafa marefu lenye mafuta. Makombora yenye mafuta ya kuendesha ni rahisi kurushwa na kufichwa na yanaweza kurushwa haraka kuliko makombora yenye mafuta ya kuendesha. Msemaji wa JCS Lee Sang-yon alisema uzinduzi huo huenda ungefanyika wakati wa uchaguzi mkuu wa Marekani katika jaribio la kuimarisha uwezo wa Korea Kaskazini na kujadiliana katika siku zijazo. Alisema kombora la Korea Kaskazini lilitekelezwa kwa pembe ya juu. Inaonekana ilikuwa ni njama ya kukwepa mataifa jirani. Waziri wa ulinzi wa Japan Gen Nakatani aliwaambia waandishi wa habari kwa muda mfupi wa kuruka kwa kombora hilo ni dakika 86 na urefu wake wa juu zaidi ni kilomita 7,000 sawa na maili 4350, na hivyo kuzidi data zinazolingana kutokana na majaribio ya zamani ya kombora la Korea Kaskazini. Lin, msemaji wa jeshi la Korea Kusini, alisema Korea Kaskazini ina tathmini sawa juu ya uzinduzi wa siku ya Alhamisi. KCNA ilisema sifa za kuruka za uzinduzi huo zilizidi zile zilizorekodiwa katika uzinduzi wake wa zamani wa makombora, lakini haikutoa maelezo ya tofauti. Nayo Marekani kupitia kwa msemaji wake wa Baraza la Usalama la Taifa Sean Savett alikuwa ameita uzinduzi huo kuwa ukiukwaji mkubwa wa mikataba mingi ya Umoja wa Mataifa. Maazimio ya Baraza la Usalama ambayo yameongeza mvutano bila sababu na hatari za kuharibu hali ya usalama katika eneo hilo. Savett alisema Marekani itachukua hatua zote muhimu kuhakikisha usalama wa Marekani na washirika wake wa Korea Kusini na Japan. Korea ya Kusini na Japani zimekosoa uzinduzi wa kombora la Korea Kaskazini na kutishia amani ya kimataifa, na wamesema wanashirikiana kwa karibu na Marekani kuhusu jaribio la hivi karibuni la silaha la Korea Kaskazini. Lin alisema kuwa Korea Kusini na Marekani zina mpango wa kufanya mazoezi ya kijeshi ya kutosha kwa pande zote mbili hadi tatu ya kuhusisha Japani katika kukabiliana na vitisho dhidi ya Korea Kaskazini. Lin alisema kuwa kombora hilo huenda lilitoka kwenye gari la uzinduzi lenye mishale 12 ambalo ni jukwaa kubwa zaidi la uzinduzi wa simu la Korea Kaskazini ambalo lilifichuliwa mwezi Septemba. Kufunuliwa kwa chombo hicho kumesababisha uvumi kwamba Korea Kaskazini inaweza kuwa inaunda ICBM ambayo ni kubwa kuliko ile iliyopo. Korea Kaskazini imefanya maendelezo katika teknolojia ya makombora yake katika miaka hivi karibuni, lakini wataalamu wengi wa kigeni wanaamini nchi hiyo bado haijapata makombora yenye silaha za nyuklia ambayo yanaweza kugonga bara la Marekani. Wanasema Korea Kaskazini inawezekana kuwa na makombora ya masafa mafupi ambayo yanaweza kutoa mashambulizi ya nyuklia katika Korea Kusini yote. Mojawapo ya vizuizi vya kiteknolojia ambayo Korea Kaskazini bado inakabiliwa navyo ni kwamba silaha zake ziwe na uwezo wa kuokoka hali ngumu ya kuingia tena katika anga hewa. Maafisa wa Korea Kusini na wataalamu hapo awali walisema Korea Kaskazini huenda ikajaribu kurusha ICBM kwenye pembe ya kawaida ili kuthibitisha uwezo wake. Lin alisema uzinduzi wa pembe ya juu kwa jaribio la Alhamisi haiwezi kuchunguza teknolojia ya gari la kurudi kwa kombora. Alisema kuwa Uchunguzi zaidi unahitajika ili kujua kwa nini Korea Kaskazini haikufanya uzinduzi kwa njia ya kawaida wa siku ya Alhamisi. Shirika la ujasusi la kijeshi la Korea Kusini limeambia wabunge watano kwamba Korea Kaskazini ilikuwa karibu na jaribio la kurusha makombora ya masafa marefu yanaweza kufikia Marekani na pia inawezekana kuwa imekamilisha maandalizi ya jaribio lake la saba la nyuklia. Korea Kaskazini ilifanya jaribio la mwisho la kombora la masafa marefu mnamo Desemba 2023 wakati ilipozindua kombora lenye mafuta magumu la Hwasong-18. Katika miaka miwili iliyopita, Kim ametumia uvamizi wa Urusi nchini Ukraini kama dirisha la kuongeza majaribio ya silaha na vitisho, wakati pia akiongeza ushirikiano wa kijeshi na Moscow. Korea Kusini, Marekani na nchi nyingine zimeshutumu Korea Kaskazini kwa kutuma maelfu ya wanajeshi kusaidia vita vya Urusi dhidi ya Ukraini. Walisema Korea Kaskazini tayari imepeleka mabomu, makombora na silaha zingine kwa Urusi.